Changamoto ya ardhi ambayo imedumu miaka mingi sana toka mwaka 94. Mnaifahamu vizuri sana hifadhi ya mlima huu ambao ni chanzo cha maji, maji ambayo kwa kweli yanaweza kuisaidia sehemu kubwa wilaya yetu. Mahitaji ya ardhi yamekuwa makubwa. Kwa hiyo kimya kimya mkaanza msuguano kati yenu na serikali kwamba hapana, eneo hili japo tulisema kwamba ni kwa ajili ya hifadhi, lakini mwanangu atalima wapi? Mjukuu wangu atalima wapi? Kwa hiyo kukawa na mzozo, mzozo ambao umeleta tabu sana, na mmeenda mahakamani mara nyingi sana, lakini bado sheria imekuwa haijawa rafiki kwa upande wenu. Sheria imekuwa rafiki zaidi kwa upande wa mazingira, kwamba hilo ni eneo tengefu, hilo ni eneo la hifadhi kwa ajili ya kizazi kinachokuja miaka 200 ijayo waendelee kupata maji hapa. Kwa hiyo lazima tuhifadhi ile eneo. Lakini mchakato ukaanza. Tumezungumza mara nyingi sana juu ya mgogoro huu. Wamekuja mawaziri mara nyingi sana na ndege, wamepita huko juu wakaona jinsi ambavyo mazingira yameharibiwa, na viongozi wenu wamehangaika sana. Mheshimiwa Jenista Mhagama, mbunge wenu, amehangaika sana juu ya huu mgogoro. Mchakato wote huu tumeufanya, tukafika mahali kwamba lazima tumege sehemu ya hifadhi ile tuwagawie wananchi. Huo ndio ukawa msimamo. Tulichokuwa tumekubaliana serikalini ni kwamba hifadhi ya mlima huu tunapunguza ile ardhi angalau ekari 2400 na visenti, ekari 2474 tunazimegua kutoka kwenye hifadhi. Hata kama ni sheria inasema hivyo kwamba hii ni hifadhi, lakini tulifanya jitihada hizo kwa kushirikiana na mbunge wetu, kwa kushirikiana na halmashauri yetu pamoja na ofisi ya mkuu wa wilaya. Tukasema hapana, tupunguze ile ardhi. Kwa tukajenga hoja kwa mheshimiwa mkuu wa mkoa, tukajenga hoja kwa waheshimiwa mawaziri. Kulikuwa na mawaziri wa kisekta, tukakubaliana. La kwanza tumemaliza mtihani wa kwanza kwamba sawa, sasa tunamegua ardhi ile, tunamega ardhi ekari 2700 na ushee, tunazimega zibaki kwenye mikono ya wananchi. Lengo lake nini? Lengo lake ni kwamba hatuhitaji tena mtu mwingine kule juu aendelee kulima. Kwa hiyo wote wanaolima kule mlimani lazima sasa waondoke, waje hizi ekari 2470 na ndio zitagawanywa kwenu. Lakini nani na nani watakaopata? Ni baadhi ya wananchi wa kijiji cha Lugagara, baadhi ya wananchi wa kijiji cha Mgazini na baadhi ya wananchi wa kijiji cha Kilagano. Lakini watagawanywaje? Watagawiwa vipi? Tukasema jambo hili gumu, ili pasiwe na malalamiko mengi, pasiwe na manunguniko. Kila kijiji kiteue wananchi kadhaa, angalau kamati ya watu watano. Hao watu watano watakaa sasa na wataalamu wetu wa ardhi, ndio watasema okay, mahitaji ni kiasi gani? Mpango huu unawalenga wale waliokuwa kule juu, haumlengi mwananchi mwingine ambaye alikuwa alimi kule juu.
Hizi kamati tulizoziamini na kuzichagua, kitaharibu hapa ni rushwa. Kama ulivyosema, mlimani kuna watu wengine ambao sio wazawa, wanaingia tu kufanya kazi na kwenda kujenga kwao. Wapo hapa Kilagano, wapo tena ni wengi, lakini utashangaa baadaye mlengo mwenyewe anakosa nafasi, yule aliyekuwa analima na kuondoka ndo anapata nafasi kwa kupitia njia za panya. Mheshimiwa, kama kweli umesema kuna usalama wa taifa, kuna TAKUKURU, tunaomba wafike kweli. Hii adha ndio itakayowaharibu watu kukosa maeneo ya kufanya kazi kwa ajili ya rushwa. Si wajumbe wa Kilagano, Lugagara, Mgazini, wote ni binadamu. Na hakuna binadamu asiyopenda hela. Hakuna kinachoharibu kitu kama rushwa. Mheshimiwa, tunakuomba liwe kweli. Na lingine tunaomba kama kweli mmeazimia mwaka huu kule mlimani kule juu washuke, basi muwe na mikakati kweli, kwa sababu waliopita wamekuja sana kuendeleza ugomvi wa kijiji hadi kijiji.
Watu hadi watu wanaolima na wasiolima. Unapochangia hoja tayari mnatutengenezea ugomvi, kugombana sisi wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu mtu anasema wengine wanashuka, wanaoogopa wanashuka, lakini wale wababe hawashuki. Sasa wanapokosa kushuka tayari wanatengeneza ugomvi wenyewe kwa wenyewe. Sasa kama ni kweli mmeamua washuke kule mlimani, basi watu washuke na nyinyi msimamie kweli. Atakayeendelea kubaki kule, basi kama ni adhabu zitolewe kweli. Ombi langu ni hilo.
Kule kuna watu wamezaliwa kule, ina maana umri wa mimi ni umri wa maisha ya kule. Sasa anakuambia bwana, sehemu hii kugawa mtu lazima atoke na kuna mbinu zingine, achana na za serikali. Na changamoto nyingine, nadhani mheshimiwa unanielewa ninavyozungumza hivi. Kuna matishio ya aina hiyo Lugagala, kuna matishio ya aina hiyo Mgazini, hata hapa Kilagano pia yapo. Kamati hii inaweza isilale usingizi. Sasa mheshimiwa, kwenye eneo hili pia utatusaidiaje? Mimi nikuombe sana na niwasilishe haya maneno machache.